Because katika dunia tunasema knowledge is power, ama pia wengine wanasema knowledge is the key. So unapata vile knowledge inakuwa explained iko na nguvu zake. Knowledge is power and knowledge is also a key. So what about the knowledge of God? Knowing God is a master key, is a master power. So when you know the Creator, and knowing the Creator is being revealed who you are in Him. Kwa sababu Mungu anapojifunua kwako, anajifunua hata tukisoma Biblia, anatueleza sisi anatuonaje na anataka tuweje. Anasema sisi tuwe watakatifu kama alivyo mtakatifu. Anasema sisi tu miungu, tumeumbwa kwa mfano wake. So when we see God, we see ourselves. Sasa katika njia ile, hapo hapo utaanza kupata all the abilities of God, tunaanza kuziona zimeungana na sisi, na zikiungana na sisi, then hizo vitu tunaita kuziomba hazipaswi kuwa agenda yetu. They come. They come. Because hata pesa inatafuta mtu ambaye ako aina fulani. Mali inatafuta mtu aliye aina fulani. Pesa haiwezi kuangukia kwa mtu yoyote. Inaanguka kwa mtu ambaye ako na value. So the word of God makes you to become of value. Neno la Mungu linakufanya unakuwa wa thamani fulani. Sasa wakati unapokuwa built uweze kuwa that kind of a, because no one follows God na Mungu amwache akiwa hawezi kuwa productive katika dunia. Hakuna yeyote anayefuata Mungu, na kadri unapoendelea kufuata Mungu, something in you huwa inaanza kung'arishwa. Ni kama vile taa iliyoko haina mafuta, imewekwa mafuta by the Spirit. So kuna kitu ulizaliwa kukifanya chini ya jua. So when you begin to follow God, ile kitu inaanza ku explore. That's why everyone here ako na calling yake tofauti tofauti. Wakati ambapo unapozidi kuendelea kusikia Mungu, everybody ndani yake ana illuminate light tofauti. Unaangaza nuru kulingana na ufahamu wa wewe kusema nataka kuwa nani, na wewe unafeel wewe ni nani. So the more you know God, that area of your life inaendelea kuglow, na ikiendelea kuglow ndio inakuwa attractive kwa watu, na ikishakuwa attractive kwa watu tayari ndio inakuletea blessings. So when you are following God, you are following God with an intention of knowing Him and also knowing who He has created you to be, na kuweza kuvalue ile ambayo iko ndani yako. Remember yesterday I told you, you are in the spirit, your spirit is crowned as a king. Your spirit is crowned as a king, as a priest. So your spirit in the realms of the spirit iko na power kufanya nini? Ku decree maneno against any other spirit ambayo inakuja na fake crown against your life. Your life is not ruled by other spirits. And if it is ruled by other spirits, you have that command because your spirit has already been given authority. We do not walk with a naked spirit. We walk with a crowned spirit. That's why when we cast out demons, their spirits, they go. When we cast out sickness, zinaenda. Ugonjwa unaenda because they are spirits. Roho yoyote, mti uko na roho. Yesu akasema huu mti hautafanya nini? Hautazaa tena, hautaliwa na mtu tena. Na ule mti ukakauka. Because there is a spirit behind everything. Because God spoke. Lakini ameweka mwanadamu kuwa na dominion, maana yake ako na uwezo na mamlaka. Spirit ya mwanadamu, oh God, roho ya mwanadamu inakaa kama haina word, ikiwa na wrong word inakuwa very poisonous, toxic to many things. Roho ya mwanadamu ikiwa haina knowledge of God, haikui controlled by the knowledge of God, is very dangerous. That's why there are witches ambao wana flow na their spirits, lakini ziko na dangerous, eh? Dangerous what? Ziko na dangerous maamuzi ama dangerous intentions. They are spirits of men, lakini zinatumika katika bad way na zinaleta nini? Terror, zinaleta horror, zinaleta disturbance, kwa sababu zilikuwa educated wrongly, zimepata wrong a certain demonic knowledge. So wakati wanapo move, spirits zao zinatumika na wrong intention. Devil worshippers ni wachawi tu, ni vile kwa sababu tunatumia ni wazungu. Those things, wote hao ni warogi tu, ni watu ambao wakuweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho na kudecide what they decide. Spirits zao wameamua zitumiwe katika hiyo kiwango. That's why our spirits are crowned. And that's why when you stand in the realms of the spirit, you must know that you are a commander. You are a king in that realm. And you can command. But also, wakati unaposimama, a king must have knowledge, the right knowledge and wisdom to rule. You must understand that. Kama hauna right knowledge na wisdom kurule, your kingdom itawekwa katika matatizo. There are kings ambao walishindwa kusimama kwa ufalme wao kwa sababu gani? Kwa sababu ya their knowledge and wisdom. King Solomon became powerful because of the Wisdom that he had. So wakati ambapo tunapofollow Mungu, even though tumeambiwa we are crowned, we are priests and also we are king priests in the realms of the spirit, lakini lazima tuweze kuwa na information about how we function, tuweze kuwa na ujumbe na ufahamu jinsi tunafanya kazi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu a king akiwa katika ulimwengu wa kiroho, akiwa hayuko na right wisdom, ataanza kutoa wrong judgment na atakamatwa na hayo maroho mengine. Sijui kama mnaelewa. The spirit of a king must have the right knowledge ambayo ni ya kudeal na territory yake. Akicheza ata allow intruders waingie, even though he is a king, lakini anaweza kukubali roho zingine zikaingia kwa sababu ya lack of knowing how to protect his spiritual boundaries by right words. Sijui kama mnanipata. Sasa wakati ambapo tunapoingia we have been crowned. Ndio maana Biblia ukianza kusoma Biblia unashindwa, eti unasikia huyu mfalme, huyu mtoto alikuwa, huyu alikuwa ni mfalme wa Israeli tangia miaka 13. Unashindwa kivipi? Baba yake alipokufa huyu akawa mfalme kuanzia miaka 16 hadi miaka 40, na kwa sababu tayari roho ya kifalme iko kwake, lakini anapokuwa mtoto tayari wanamheshimu kama mfalme, lakini si kwamba ako na every knowledge kurule watu, amezungukwa na watu wa kumwelimisha. Sasa akiwa anaelimishwa, akiwa kina Josiah wakiwa wanaelimishwa na hao wafalme wote wakiwa wanaelimishwa, wanakuwa wakiwa wanajua, wanakuzwa kama wafalme. Kwa hivyo wanakuzwa sio kama watoto wengine, wanakuzwa na mahali wanakuwa guided na wazee, yale maneno anayosikia na wale watu wanaozunguka ni watu tofauti kabisa na vile watoto wengine wamezungukwa. So wanakaa mpaka kiwango ambacho wale wazee wanajua nao, we can expose him now. Kila masaa utasikia yuko pale ni mdogo, wanamshauri, na akiwa pale mdogo miaka 16 hawezi rule, lakini ako na mashauri. Wakitoka pale wanasema mfalme amesema, lakini the wise men around the king have spoken, until aweze kuwa mature. Akishakuwa mature sasa wanamrelease, anaanza kuongea. That is what Jesus Christ has done to us. We are born again. Immediately mtu ameokoka na amezaliwa kwa mara ya pili, amekuwa crowned as a king. Lakini lazima aweze kuzungukwa na knowledge, wisdom of God, aweze kuwa katika mafundisho kwa watumishi ambao wanaweza kumfunza akue na maneno yaliyo na authority, akue akielewa mipaka yake, akue akielewa authority yake, ili anapo come of age now, akiwa anaanza kuachiliwa, anaweza kumove na kudisplay wisdom above powers and principalities. So wakati tunakuwa tumewa seated together with Christ, why? Because we need to be taught by Christ how to deal with these principalities. So what I'm trying to say, I'm just trying to bring that katika hiyo hiyo yote kutoka jana vile ambavyo nilikuwa naleta, ili izidi kuendelea kukusaidia na kuelimisha kuweza kuunderstand. Je, pastor jana alisema kweli spirit zetu zimekuwa crowned? Yeah. Then why are we defeated? We are not defeated. We were hidden. Why am I not seeing the blessings ambazo Mungu aliziahidi? No, you are hidden still now. Mahali ulipo, what makes you to be powerful in the spirit is the knowledge and the wisdom of the cross of Christ. So wakati ambapo unapokaa, you must expose yourself to that. Mtu ambaye hajaexpose katika teachings, hata kama amekuwa crowned, anakuwa ni king ambaye hata kuwa tumewaona wengi katika Biblia wamekuwa crowned as kings, lakini baadaye wanageuka wanaabudu miungu. Wamekuwa crowned as kings, wanafanya vituko kama mababa zao. Biblia imetueleza ya kwamba tayari crown iko pale, but they were misused, they misused the opportunities. They died, walikufa, Mungu akawaondoa. Kwa hivyo kuna watu wameokoka, lakini kama hawata fix their eyes to Christ Jesus on the Bible, basi ile crown zao zitakuwa zinaondoka. Watatembea ni kama wameokoka, lakini utaona results haziko, kwa sababu a king maisha yake yako tofauti. A wise king maisha yake yako tofauti. When Solomon had that, alikuwa very rich because he understood the rulership characters, na alifunzwa na baba yake. Baba yake akamwambia, mwanangu, usisiache, usimwache Mungu, ukimwacha atakuacha. Tembea na yeye hivi. The king was being taught. Kwa hivyo anapoachiwa ile nafasi, anapofikia come of age, Biblia ndio maana inasema mfunze mwanao njia za, because wakati ako mdogo na amezaliwa kwako, anarithi ile kingship, anarithi ule wokovu. Lakini unapomfunza njia za Mungu akiwa mdogo, Biblia inasema hata akiwa mtu mzima he will not depart, hataondoka. Kwa hivyo anakuzwa na zile njia, ili akifika mahali ako na ile kasumba ya kwamba mimi ni mtu aina hii, because